Babe, sweetheart. Babe, sinakuita.
Sasa unaniita babe nini? Hmm?
Sasa, what's wrong?
Unaniuliza what's wrong? Venye tulitoka vacation, si uliniambia utakuja kusettle ile mambo ya ile loan.
Keti, keti, keti tuongee.
Sasa nakuuliza, hebu goja kwanza.
Tuketi tuongee.
Sasa tutaishi kuongea. Sasa kusettle hiyo loan ni kukuja kukaa hapa. Mimi sasa unanikosa.
Z, by this serious, I'm working. Si umeona nikipiga piga simu hapa.
You are working. Sasa hii simu nani inaweza pikia hiyo mulika mwizi, nani inaweza pikia?
I'm trying my best. By the najaribu kuongea na marafiki zangu nijue venye tunaweza sort hii issue.
Sasa unataka aje? Unataka kukopesha watu tena pesa zingine, alafu na wao wakuje kukuitisha pesa?
As I'm trying, I'm trying. By the najua nitaongea na mabeshte wangu na hii kitu tutasema. Si ati loan, si loan nilichukua juu yenu. Loan nilichukua juu yenu. Nilikuwa niweke business.
Ulichukua juu yetu aje? Mimi hakuna kitu ulifanya nikaona kuna kitu umefanya.
Serious, tuongee tu ukweli. Kupeleka watoto shule, hizi nywele nimekuwa nikikutengenezesha,
Sasa nywele ya 800 hiyo sasa ni pesa, na ulikuchukua millions of money.
nyumba kupanua, nyumba kupanua imekuwa aje?
Sasa hii nyumba yenye hata huja nini, hata yenye hujakoroga hii nyumba sasa, hata naweza leta marafiki wangu hapa niwaambie nilijengewa nyumba.
I think nimejaribu my best. Nimefanya hizi vitu zote. Mi hata hizo pesa hata hakuna pesa nimetumia.
Now,
You know that all that money by the imekuwa ikienda kwenu.
is that the best you can do?
Imekuwa ikienda kwenu.
Hey, mimi wacha tu nikwambie ukweli, nimechoka mimi hata sasa naona hata mimi
I'm trying my best. Najua ita work. It will work. Whatever I'm planning naona kama ita work. Nipe some time tu. I will sort it.
okay. Sasa hawa watu wanaishi wakitubishia mchana usiku. Hata leo asubuhi alikuwa hapa na ulikuwa umelala. Hmm? Sasa mi nitawaambia nini?
Silali sababu ya I'm stressed.
Huko wamama wanashinda wakinisengenya kwa soko,
I'm stressed. Si ati nalala ati tu hivyo. Umesikia vizuri. Kama ni vitu zangu zote wamezuilia sitauza. I'm trying my best. Nikipata pesa nitalipa. Nitalipa tuachiliwe bidhaa, biashara iendelee.
lakini unaona pia mimi naipika. Leo mwalimu wa Jason ameshinda akinipigia
Nipe namba yake nitaongea naye nimwambie angoje pesa. I will try my best.
Cause niambie nitulie, nitulie. Unajua mtoto hata kaa nyumbani. Mwalimu wa Jason ameshinda akinipigia. Sasa hizo ni aibu gani?
Si nimekuambia unipatie namba yake, nipatie namba yake nitaongea naye.
Hmm?
I think tutaongea naye nitamwambia venye tutapata pesa za shule. Si hizi time zingine nimekuwa nikimlipia.
Sasa unamwambia yeye kama nani? Si mimi uniambie venye utapata.
Nimekuwa nikimlipia shule hizo siku zingine zote. Huyu mwalimu pia nitaongea naye ataweza kuunderstand. Najua ataelewa.
Hapana, mimi hizo pesa nataka utafute unitumie, mimi mwenyewe nitamtumia. Mimi ndiye anajua, wewe hakujui.
Sawa basi. I have some plans. Nimekuambia wacha by the there is something awaiting in my phone. Ikifika tu tutadili na hiyo mambo. I know vitu zitakuwa sawa. I know zitakuwa sawa.
Hey, lakini utahave kuwa serious.
By the tulia tulia, nakwambia kila kitu kitakuwa sawa.
Juu sasa tena mtoto wako grade 6 anafanya mtihani this year, ameanza kufukuzwa tena na yeye.
Yeah. Najua nimekuambia you just relax. I'm working on it. By the way, wakati unaona ninalala hapa kwa nini I'm trying to figure out. I have plans. Najua venye kutaenda.
Hey, you better figure it out haraka.
Kila kitu itakuwa sawa. Yeah. Najua kila kitu kitakuwa sawa.
Leta pesa nikanunue supper.
Ai, kwani si niliacha kuna vitu ulikuwa umenunua jana?
Vitu gani? Hiyo shopping tulifanya ya 2000.
Ya, nilikupatia jana 2000. Si I thought mlikuwa mnanunua vitu za the whole week ama.
Mimi hapana, mimi nilinunua tu shopping, nilinunua tu sukari na unga zikaisha zote.
Mpaka sukari hakuna?
Nilinunua sukari, nikanunua unga. Nataka pesa ya sukuma na ya mafuta.
Aha. So unaweza enda by the way utaangalia na hizo pesa uangalie chenye hamna.
Hii ndio pesa umenipatia?
Si I think hizi zinaweza tosha chenye tunaweza kula leo.
Hapana. Sasa tutaikula sukuma ugali hivyo? Sinataka sukuma na nyama na mafuta.
I think tunaweza kula tu. Si by the way unaweza nunua nyanya na sukuma. I think hata tunaweza change kidogo. Ai, nyama kila siku. By the way you can use it.
Kuwa serious. Sasa hii itatosha nani?
Ai, by the serious.
Kwani unakula peke yako? Sisi hatukuli na watoto?
Ai, serious. Si by the way inatosha. Hata serikali ya Uhuru saizi unajua by the way haitaki watu wakule sana.
Hapana, wewe shika kama hii inatosha, wewe enda ununue upike, wewe utapika mwenyewe.
Sasa mtoto atakuja kula nini?
Sijui mtajipanga.
Umama hatujajua venye mambo zenye zinakaa. Ah, ni sawa watajipanga vipi watajipanga na huko.
Unajua token imeisha, token imeisha.
Hmm?
Na nilikuwa nimeita mama wangu leo afue nguo.
Eh,
Kuna 200 yake amekujia saa hii.
ai. Sawa basi shika tu, shika hizi basi ulipe nazo token.
Kai, kuna kwanga na token ya 100.
Lipa hata kama ni unit mbili tuone nazo kwanza. Ai. Si nimekuambia na ngoja pesa, kila kitu kitakuwa sawa. Relax, pesa zitakuja. This life, this life. Hii economy ya Uhuru itatukimbiza bwana, itatumaliza. Sasa nitatoa pesa wapi, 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 wapi? Huyu jaribu kumueleza vitu, vitu, vitu. Acha nione venye Kinuthia ataniambia. Jana at least tulisurvive na hiyo 1,000, najua bado itakuja kunikimbiza. Yes, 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 Kinuthia. Kinuthia aje? Ah, mi niko poa, niko poa, niko poa brother. Ah, sijapotea mtaa kwa ubaya, sijapotea kwa ubaya. Najua sasa mambo ilianza kunikimbiza huku, mambo home si mazuri vile. Mama ameleta shida sana. Ai, si biashara zote zilisimamishwa kwanza. Ni zile tu maisha na loans. Unajua nilichukua loan hapa nipanue nyumba nini nini nini, nikajipata off guard, nikashindwa kulipa mara ya kwanza. Hii mazee wamenieka stress, wamenieka stress. Hii serikali bwana itatunyanyasa. Wacha naona tu mambo itakuwa sawa. Hata ndio nilikuwa nimekupigia. Unajua wewe ni rafiki yangu sana, you are my friend. Unajua pale tumetoka mbali na wewe. Ya tumesaidiana sana, tumesaidiana sana na wewe.
Huyo photographer.
Brother, brother, brother. Nilikuwa nauliza aje? Nilikuwa nataka unisaidie na kausaidizi kidogo tu na usikatae tafadhali. Nilikuwa nataka in case unaweza kuwa na 5,000 hapo kama unaweza nini 5,000. Yes. Ya, wacha nitakupigia tutaongea. Tutaongea, tutaongea, tutaongea nitakwambia. Asanti sana, asanti sana.
Ati mtaongea na umekata hiyo simu haraka venye imekuja. Kwani unaitishwa tena deni tena ingine ya 5000?
Ai, hapana, si nimekuambia mipango niko nazo, mipango niko nazo. So kuna one of my clients alikuwa na pesa zangu. Nataka nitumie kwanza, then tutajua, najua mambo mawili matatu. Nimeona kuna vitu zimeishaisha, wacha nimuitishe hizo pesa zangu zenye ako nazo.
Na uko sata inatatuma.
Si ni pesa zangu, nimekuambia niko na mipango, niko na mipango.
Anatuma lini? Kuna mtu anabisha.
Ah, ni sawa, ni sawa.
Acha nifungue mlango. Tudu. Karibu.
Nitakupigia, nitakupigia, nitakupigia Kino, nitakupigia Kinuthia, haina shida.
Karibu sana mgeni wetu. Karibu sana.
Yes, hey,
Nitakupigia.
Karibu.
yes. Ai, habari yenu?
Mzuri sana.
Yes, habari ya madam.
Mzuri.
Na wewe tulikuwa tumepatana once.
Wapi? Naona nimekuona lakini sikumbuki.
You are on a trip. You are on a trip somewhere, eh?
Oh God, okay.
Yes, sir. Long time, long time, long time, eh?
Salama sana mkubwa.
Na niko na wenzangu, siko peke yangu. Unajua?
Karibu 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 karibu.
Okay, welcome, welcome.
Ah,
Karibuni sana.
Asante.
ah,
Unajua unaweza niona ufikiri niko peke yangu.
mm, eh,
Ati juu nimekuja kuitisha deni.
Kuna chai unaweza tayarishia mgeni.
We, kabla ya chai.
Wacha kwanza atupatie ujumbe, alafu nitaenda kumtayarishia.
Nilikuwa nataka mtafutie chai kwanza, mtafutie kitu anaweza kunywa kidogo.
Sina maziwa.
Sasa fanya aje, kimbia kwa duka, kimbia kwa duka hata kama ni nini useme upewe maziwa.
Yes, sir.
Mm.
You know, mambo sasa sio mzuri. Nimejaribu kukutetea.
Aki bwana, mwezi pigia mtu hata kama ni simu hata kabla.
No, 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 no.
Unajua huwezi ambush tu mtu nyumbani hivyo.
It is not the first time tunaongea.
Huwezi ambush tu mtu nyumbani hivyo.
No, it is not the first time tunaongea sana.
Serious, serious, serious.
Nimerudi.
Now, we, uje.
Karibu sana mgeni.
Thank you, thank you, thank you very much.
Karibu chai.
Sasa Brayo unasikia kama wanalia huko nje.
Wacha walilishane huko kwanza, nitaenda kuangalia. Wewe Brayo, Nyamazeni nakuja.
No, sir, I don't have a lot of time. I don't have a lot of time.
Hatuwezi ongea hii mambo hata kama ni huko nje.
No, wacha aongee.
Hapana, because sasa mahali imefika, she should also know.
Eh, yeah.
Very soon hii meza naona hapa, hii kiti naona hapa, itabidi tuichote.
Mm.
Eh, bana. Sasa lazima ushinde ku
No, mimi nimekutetea haki ya kutosha. Boss amenipeleka mbio.
Kwani ni pesa ngapi amebakisha?
Quite a lot, kwani huwa kuambii?
Hapana.
Hey, he has quite a huge loan.
How much?
Nusu milioni. Na ameisha, yes.
500,000.
He has been very good, but now sasa mahali imefika, hey.
Hey,
So you told me uko na 50,000 peke yake hao.
Yes.
sasa unajua nani Mama Brayo, unakumbuka nilipatiana ile duka yote.
Sasa.
Ile duka yote yenye nilipatia Mhindi. So pesa zenye alinipatia nikasort kwanza hizo. Then gari haiko garage.
Okay, so after kumpea hiyo pesa yote ikabaki 500,000.
Ah, gari sasa ndio gari pia ilienda. Si ati inakuanga garage.
Kwani the initial amount ilikuwa ngapi? Mimi huku umeniambia hiyo pesa yote.
Wewe by the unajua mambo ya wanaume by the ni complicated.
Ai, ni lazima utaniambia mahali ulipeleka hizo pesa.
Nilikuwa nimesema 500,000 sio 50. Ni kuelewa ukuelewa vizuri.
So,
Ilikuwa 500,000 lakini najua niko na mipango nita nini kulipa nitalipa pesa.
yes. So my brother, leo unajua nimekuwa nikisema tutakuja, tutakuja, tutakuja.
Yes.
Now mi nimetumwa.
Hamwezi nipatia hata kama ni mwaka ingine moja, one year, I promise.
No, no, no.
Mwaka moja moja. One year sita fail.
Hiyo one year ndio tulikupea na ikakuwa ni COVID na tukaelewa. But now,
So kwa sasa mnampea wakati unatoshana aje?
so for now, after 3 days we are coming.
Hmm.
3 days tatu.
Yes, we are coming.
Hii, si mutaniua. Sasa siku
Na hata naona hii vitu ziko hapa hazitoshi. Kwa hivyo itabidi tuchukue hizi na pia tuone kama tutakufungia ndani. Hizo zingine ulipe ukiwa ndani.
sasa seriously, seriously, seriously.
Ama kama kuna other assets, kuna vitu zingine tunaweza ukatuambia.
Si hata wewe bwana ukue mtu bwana. Si hata wewe bwana serious.
No, ni mambo na policy na ni mambo na sheria.
Ah,
Si tuko under the, lazima tu recover hizo pesa.
eh. Ah, sasa sisi tuongee tu kama marafiki.
No, 3 days.
Hata kama ni wewe mwenyewe, hata kama ni wewe uniongeze hata kama ni kitu.
Hesabu 1, 2, 3. 3 days, sir.
Ai bwana, ai.
Please. No, mimi sasa mahali imefika. Nimekuwa nikipigana na boss. Sasa mimi mahali imefika. Oh, thank you for the tea. I'm very sorry.
It's okay.
Ni vile
Sawa basi, hata hiyo chai basi, hata hiyo chai utatoa kwa hizo pesa zenu. Sasa unaweza kunywa chai hapa afu ukatae kuelewa mtu. Mama Brayo, wachana na watu. I have told you I have a plan. Kulipa nitajaribu venye nitaweza nitalipa.
Sasa unasikia umepewa siku ngapi? 3.
Hizo siku 3 I promise you nitakuwa nimefanya kitu.
Mimi nakwambia kama hutakuwa umelipa by the third day, mimi nitapack niende kwetu, niende nikatafute kazi nikiwa kwetu.
Sasa utaenda kurudi utarudi kwa wazazi kuambia nini?
Nitaenda kutafuta kazi. Mimi nilikwambia niko na certificate ya secretarial.
Sasa that one meaning what?
Nitaenda kwetu kutafuta kazi.
Sasa serious, watu watakuona aje?
Meaning I will pack and go with my kids. Mimi sitaishi huku kuaibika aibika kwa mama wa soko.
Because you have sasa your papers.
Yeah, I have my papers. I don't know.
Lakini si hata afadhali useme utaenda kufanya kazi. Don't, by the way, usijaribu kuenda na watoto.
Sasa kama wanakuja kuchukua kila kitu tutaishi aje nyumba empty?
I promise you within the 3 days nitakuwa nimejaribu. Kuna huyu jamaa mwenye ameniambia atanitumia hizo pesa zangu. Nitajua kama how I will sort it.
Sasa amesema they are coming after 3 days.
Eh.
Nimekupea siku 2. Nimekupea leo na kesho. Kama kesho jioni hutakuwa umepata hizo pesa, mimi uniambie ni pack niende kwetu.
Sawa basi, I will try to work. Kuna chai imebaki hapo?
Hakuna. Hiyo maziwa hata ni ya mtoto, ni yenye mtoto alibakisha ndio nimempikia nayo chai.
Si unaweza niekea kidogo uta nini?
Hapana, imeisha. Nimekunywa hiyo ingine yote. Hakuna maziwa.
Sawa basi, wacha tuone venye kutakuwa. I think within those 3 days nitakuwa nimejaribu. Let me go and look to my friends nione vile tunaweza ongea.
Ewe enda, tutakula mawe leo jioni na hujaniachia pesa.
Si jana nilikupatia 50 bob yenye si sukuma najua zimebaki.
Hebu nikuulize, tutakuwa tunakula kila siku sukuma? Leo watoto wamesema wanataka mchele na samaki.
Serious. Sasa mchele nitatoa wapi saa hii? Si usubiri kwanza ni deal na mambo ya nyumba.
Mchele niko nayo, samaki ndio nataka ununue samaki.
Sasa samaki saa hizi, si ungoje ni deal na hiyo mambo kwanza.
Eh, sasa tutakula nini?
Ah, let me come. Wacha nikuje. Subirini msiende kununua kwanza kitu, nitakuja.